Right here ni ile time ya Cash Cash za Town kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni Planta Media na mimi ni Tupi. Asante sana kwa kuendelea kucatch nasi, lakini kama bado hujasubscribe unaweza ukasubscribe alafu ukagonga kengele hapo juu ili uwe wa kwanza zaidi kupata stories zote ambazo zinakuwa streamed kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. E bana, Zuchu ameendelea kuwa ni mwanamuziki ambaye anazungumziwa sana, lakini wigo lake hili la kimziki kidogo la tupa pressure, kama huenda Zuchu anaweza akawa ni mwanamuziki ambaye anakuja kufanya vizuri kuliko hata Diamond Platnumz. Huenda Zuchu akaja kuvunja lile agano kwamba Diamond ni mwanamuziki pekee ambaye anakuwa akifanya vizuri zaidi kuliko wasanii wote kwenye muziki wa Bongo Flava. Of course, kwa hivi sasa anatamba na ngoma yake ya Nobody ambayo amemshirikisha Joeboy Official kutokea Nigeria. Ngoma ni kali sana. Ngoma tayari imefikisha 1 million viewers ndani ya siku chache tu, ikiwa kama ni siku mbili kama sio tatu. Lakini vile ngoma hii imekuwa ni ngoma ambayo ina manufaa makubwa sana kwa muziki wa Bongo Flava. Nikizungumzia manufaa kwa sababu the big announcement ni kwamba ngoma ya Zuchu ya Nobody featuring Joeboy Official imeingia kwenye trending ya ngoma 114 kupitia mtandao wa YouTube duniani kote. Hii ni moja kubwa kuliko zaidi kwa sababu tunafahamu vile imekuwa ni kitu kikubwa zaidi kumwona mwanamuziki anatoa ngoma alafu kizingatia ngoma haijatimiza hata wiki, lakini imekuwa ni ngoma ambayo tayari imeanza kukamata cash cash mbalimbali kutoka kwenye platform mbalimbali kubwa zaidi za kimuziki duniani. So hii ni taarifa kubwa zaidi, lakini nikukumbushe tu kwa hii itakuwa ni ngoma ya pili kuingia kwenye zile ngoma ambazo zinakuwa zikitrend zaidi kutoka kwa mwanamuziki Zuchu. And of course hii ni kama njia nyingine ya kuonyesha kwamba ameendelea kupanda kila siku kupitia sanaa yake kimuziki. Ngoma ilitoa Choma ambayo hii ilitoka kwenye project ya Side to Side, ilikuwa ni ngoma ambayo iliingia vile vile kwenye zile top 100 katika ngoma ambazo ama video ambazo zimekuwa zikitrend zaidi duniani. Tukizungumzia kwa trend ni kwamba zimeingia kwenye mashiko ya watu mbalimbali, yani kumoyo kabisa watu wamekuwa wakifuatilia zaidi hii ngoma. So ulitoa Choma from the project ya Side to Side ambayo ilimshirikisha Diamond Platnumz ilikuwa nafasi ya 84 hivi kama sio 83. Lakini this time ni ngoma nyingine ambayo inakwenda kwa jina Nobody ambayo yenyewe imeingia kwenye list ya ngoma 114, na hili ni jambo kubwa zaidi kwa sababu tunaamini ni ngoma ambayo ina siku tatu tu, basi ikiendelea kukaa kwa muda mrefu huenda ikaendelea kupanda zaidi kwenye nafasi za trending katika ngoma kali zaidi ambazo zimekuwa zikitrendi duniani kote. Na imekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu ni Zuchu pekee kupitia collab ya WCB ndio amekuja kufanya haya mapinduzi. Ni kwa muda mrefu sana tumekuwa tukikosa haya mapinduzi ya design kimziki baada ya Diamond kama kuslow kidogo kwenye kasi yake ya kimziki baada ya kuachia tu ngoma moja ya Jeje ambayo ilikuwa ni ile ngoma ambayo ni benga kali zaidi kwa mwaka huu 2020. So Zuchu ameendelea kuuteka sana mziki wa Bongo Flava. And speaking now, kwa sababu tayari ameanza na collab mbalimbali na wanamuziki nje ya Afrika Mashariki, hii inaashiria nguvu kubwa zaidi ambayo Zuchu ataifanya kupitia muziki wake Bongo Flava ndani ya Afrika kiujumla. Tayari tunafahamu kwenye list ya wanamuziki wa Afrika kwa hapa Tanzania waliokuwa wameingia kwenye list ya wanamuziki wa Afrika walikuwa ni wachache sana, ilikuwa ni Nandy na Vanessa. Lakini this time tunaamini Zuchu amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wameingia kwenye ile list ya wanamuziki kupitia Afrika ambao ni wa kike wanaofanya vizuri zaidi, na huenda kama ameingia kwenye nafasi ya kuchuana na wanamuziki wakali kama kina Yemi Alade, kama kina Tiwa Savage ambao hao ni wanamuziki wana majina makubwa sana na wanamuziki ambao wamekuwa kimafanikiwa sana kupitia sanaa yao hiyo ya kimuziki kupitia barani Afrika. Kwa hiyo hii kweli imeendelea kuonyesha kwamba the female version ya Diamond Platnumz kutokana na ukubwa wake ambao amekuwa akifanya. Video Nobody ni video moja kali sana, na hii ni ishara kubwa zaidi kwa director Kani chini ya Zoom Production ambaye yeye ndio amesimamia mbanga zima la ngoma hii Nobody. Idea ngoma Nobody imekuwa ni kali zaidi, jinsi ambavyo kila mmoja amekuwa akiplay kwenye nafasi yake, kipande cha Joeboy na vile kipande cha Zuchu imeendelea kuwa ni moja kitu ambacho imehamasisha watu wengi zaidi, huenda hata kuifikisha ngoma hii kwenye the trending tab kupitia YouTube namba 114 dunia nzima. Of course Zuchu ameamua kushare hii habari kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye aliposti ile Billboard Chart Africa ambayo wao ndio waliweza kutoa hii alert, hii taarifa. Unajua mara nyingi sana mwanamuziki akitoa kazi anakuwa busy sana, na huenda hata yeye mwenyewe asifahamu kama amefikia mafanikio haya makubwa, lakini Billboard Chart kupitia barani Afrika ambao amekuwa akitoa taarifa mbalimbali za muziki kupitia barani Afrika.
Wao ndio walitoa ili swala kuzungumzia kwamba official Zuchu Nobody featuring Joeboy official video ambayo imekuwa trending namba 114 on YouTube trending video worldwide. Na Zuchu aliposti kupitia ukurasa wake Instagram na kaandika hivi, Nobody featuring Joeboy is official among the trending videos in the world. Afu akaandika words can't explain. Amesema kwamba yani ngoma yake hii Nobody ni ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi na kuingia kwenye trending videos duniani kote, na akasema kwamba huenda maneno yake hayawezi yakaelezea kiundani zaidi vile ambavyo anawashukuru zaidi mashabiki zake ambao wamesababisha yeye kuweza kufikia hata kwenye hiyo namba 114 duniani kote kwenye ngoma ambayo imekuwa ikiendelea kutrend zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Akaendelea tena kwenye caption yake na kusema asanteni sana kwa hii support na love kwangu na kuamini kwenye kazi zangu na kipaji changu. I love you all so much, thank you. Hichi ndio kitu ambacho Zuchu amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mind you, na miezi mitano tu kwenye game la muziki, lakini mambo ambayo amekuwa akifanya ni makubwa zaidi kuliko hata wale malegendary ama manguli wa kimuziki ambao na miaka ya 18, 19 kupitia muziki na mahususi zaidi kupitia muziki wa Tanzania ambao tunazungumzia kama Bongo Flava. Mtandao wa YouTube umekuwa ni mtandao ambao mwanamuziki yote akiutumia ni moja platform kubwa sana ya kumfanya yeye kufika zile miles ndefu zaidi. Tunafahamu Diamond amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akitajwa sana na mtandao huo YouTube, kwa ni mwanamuziki ambaye anautendea haki sana mtandao wa YouTube ikiwa kwenye kuposti kazi zake mbalimbali za kimuziki. Na huenda huu ndio ikawa ni mfanano huo huo ambao Zuchu vile amekuwa akifanya, ama mwenendo huo huo ambao Zuchu amekuwa akifanya kupitia YouTube channel yake. Hivi sasa YouTube channel yake imekuwa kama haipoi, yani ni YouTube channel ambayo kila siku inakuja na project za moto moto. Amekuwa ni mtu ambaye anaitendea haki sana kinoma sana, na kwa upande mwingine ni kwa sababu mashabiki tunataka kuenjoy muziki mkali kila siku, tunataka kila siku kusikia kile kitu ambacho Zuchu amekuwa anakifanya, na ndio kitu ambacho yeye amekuwa akifanya kwa mashabiki zake saa hii na kuendelea kuonekana amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri zaidi hapa Tanzania. Na mafanikio yake vile vile yamekuwa ni majibu makubwa sana kwa baadhi ya watu ambao huenda walidis kwamba Zuchu kupitia sana yake muziki kwa kuimba kama Modern Taarab huenda hawezi kutoka, ama huenda kwa sababu ni mwanamuziki wa kike hatofanya vizuri zaidi. So hii tunaendelea kujifunza zaidi kwamba huenda mafanikio yake ya muziki Zuchu yanaweza kaa alikuja kwa sababu ya maneno mengi sana ambayo watu tayari waliyedis kutokana na aina ya muziki ambao hapo awali alikuwa akifanya, aina ya muziki ambao yeye alijitambulisha kupitia sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Na ukisikiliza EP yake ya Zuchu ni EP fulani ambayo ilikuwa ni kama Modern Taarab fulani ambayo imekuwa ikiimbwa, lakini ni muziki ambao ni mkali na ndio muziki ambao umemsababisha leo hii kufika mbali zaidi, kuwa na collab na mwanamuziki kama Joeboy, na of course vile kufika kwenye trending ya ngoma 114 kupitia YouTube channel duniani kote. Vile vile mafanikio yake huenda yakawa ni headache kubwa sana kwa baadhi ya watu ambao walidis kwamba huenda Zuchu amekuwa promoted sana. Yaani kupromotiwa kwa Zuchu ni kama lengo ilikuwa kuwashusha baadhi ya wanamuziki kupitia hapa Tanzania. And of course kupitia mtandao wa YouTube hivi sasa number 1 on trending ni Zuchu, kuna number 2 on trending ni Nandy. So ni wanawake ambao wameendelea kuonyesha spidi kubwa sana kimuziki, na Zuchu ili swala alishalimaliza kuelezea kwamba yeye haamini kama anasapotiwa zaidi ya collab ya WCB kumwangusha mwanamuziki yoyote, and especially ilikuwa ni Nandy ambaye alikuwa akionekana kutagiwa kwamba huenda anakuwa hafanyi vizuri ama amekuwa akilengwa kushushwa na kolabo ya WCB, na alinyosha maelezo kusema yeye na Nandy wako vizuri. So unaweza vile ukafikiria kwamba huenda basi kolabo kati Nandy pamoja na Zuchu inaweza ikaja hivi sasa, ikiwa hawa ndo wanawake ambao wamekuwa wakiendelea kupeleka muziki wa Tanzania mbali zaidi, na wamekuwa ndo wanawake ambao wamekuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali kubwa zaidi barani Afrika na nje ya barani Afrika ndani ya mwaka huu 2020. Ngoma ya Nobody ambayo imemfikisha Zuchu kwa hapo alipofikia. Kumbuka hii ni kolabo yake ya kwanza zaidi na mwanamuziki ambaye ni nje ya Tanzania, lakini Zuchu ametoa alert, kuna ngoma nyingi sana ambazo ziko nje ya carpet ambazo bado hajazitoa, na ametoa alert, kuna ngoma ambayo inakuja kati yake yeye pamoja na Rayvanny, na kusema kabisa kwamba hii ni ngoma ambayo anatamani itoke hata kesho, yani ni ngoma ambayo ni kali zaidi kuliko ngoma zote ambazo alizozifanya. Tunafahamu kabisa vibe la Rayvanny ni moja vibe kubwa sana, Ukizingatia ngoma kama Mwanza, ngoma kama Tetema, ngoma kama Maboko ni ngoma zote ambazo zimekuwa zikibang zaidi. Wengine wanamtag Rayvanny kama ni mwanamuziki kutoka label WCB ambaye anakuwa akileta ile amsha popo kali zaidi kuliko wanamuziki wote, either ndani WCB ama nje ya collab ya WCB. So ukifikiria collab kati Zuchu pamoja na Rayvanny Boy unaweza kaelewa kabisa ni kitu gani ambacho kinatengenezwa. Na Zuchu kupitia collab hiyo WCB ameshirikiana na Mbosso tayari, ameshirikiana vile na Diamond Platnumz, na hivi ambavyo ametueleza kabisa tayari kuna ngoma ambayo ameifanya na Rayvanny Boy. So tunachosubiria ni ngoma za ukali, na huenda anaweza kafanya ngoma na baadhi ya wanamuziki wengine chini ya collab hiyo, ikiwa Lava Lava pamoja na Queen the Link. So speed ni kali ya kimuziki, speed ni ya 5G kutokana na speed yake ambayo amekuwa akiendelea kuileta kupitia sanaa hii ya muziki ya Bongo Flava. Nobody imefikia namba 114 duniani kote ikiwa inaendelea kutrend zaidi, na tunaamini itaendelea kusogea na kufika mbali zaidi, lengo tu kufikisha mziki wa Bongo Flava kwenye zile miles ndefu sana. So what's your comment kuhusiana na hili? Comment yako kuhusiana na mziki wa Zuchu, speed yake na kasi yake ambayo imekuwa ikionekana kama huenda inawapa headache baadhi ya wanamuziki hapa kibongo bongo. Comment hapo bila kusahau kusubscribe na kuangalia kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.